Bure mnajisumbua. Iwe jua iwe mvua, katika kijiji hiki cha Igamba washindi wa vita hii ni mimi na wajukuu zangu. Babu Sabila, Sabila. Hii nimeipenda. Sasa tumepata faida mara mbili. Kwanza tumelipiza kisasi, na pili nyama.
Odi. Mwenyekiti.
Nani?
Zagamo.
Zagamo, macho yako yanathibitisha, akili yako inaujua ukweli, mdomo wako unatamani kusema, lakini nafsi yako inasita. Hivi ni kweli?
Kama mwenyekiti kakwambia jambo lolote kuhusu haya mauzauza, basi mimi ni wa kwanza kutokewa.
Vijana wangu mmeupiga mwingi. Kijiji cha Igamba mpaka waseme. Huyu wa kwenu nitamuingiza ndani na huyu wa kwangu nitamuhifadhi kwa niaba ya kutusaidia kazi zetu baadaye. Mwana kufengenyera la fengenyera la utwa.
Tena koti langu mwenyewe. Na ndio maana niko hapa ili kujua mwenyekiti katoka na nini kwa Chawala kutatua matatizo haya. Je, nimemkuta?
Zagamo, ina maana tutaendelea kuishi kwa wasiwasi kwenye himaya yetu kama migomba nyakati za upepo?
Sisi ni migomba yenye ndizi na mwenyekiti ndiye mti wetu. Wananchi wote tunategemea mwenyekiti aje na utatuzi wa tatizo hili, na ndio maana niko hapa. Hivyo sina majibu mazuri ya swali lako, na kama mwenyekiti hayupo, mimi sitoki hapa mpaka atakapokuja na utatuzi wa tatizo hili.
Zagamo, ninachokiamini uyoga hauoti jangwani nyakati za kiangazi. Mwenyekiti ameenda kwa Chawala.
Hajarudi bado? Na kama hajarudi, mimi siondoki hapa.
Vipi mtetezi wa Igamba, ulikuwa kuwatetea watu wako? Kwa bahati mbaya umechelewa, na leo jioni tunafaidi nyama zao.
Niliwakanya kwa maneno, hamkutaka kusikia. Sasa nafanya kwa vitendo.
Ah, huyo bomba, huyu bomba, huyu bomba anataka nilale usingizi gani jioni hii ya leo? Maana anazidi kunichefua. Ah! Mwana kefengenyela na fengenyela na utwa. Mwana kefengenyela na fengenyela na utwa. Bomba anazidi kunichefua. Vijana wangu ingeni ndani. Anazidi kunichefua.
Mwenyekiti, kwangu nimeona watu wawili. Nilikuwa hata siwaelewi. Na nikashangaa tu. Sio nilikuwa kweli nikajikuta nyumba ya nyuma yangu.
Huyu amekuja kwangu. Lakini ameniambia kwake mkuta kuna watu hata waelewi, wa ajabu wanamtisha. Lakini alipofika kwangu pia nyumba nzima imejaa makelele. Tena watu wanaopiga kelele hatuwaoni. Nimechoka kabisa na hii hali. Umemwona huyo? Huyu ni mdogo wangu. Amelala ndani, ghafla anajikuta yupo na matope mwili mzima. Tunamtaka mwenyekiti umtoe hapa. Sisi hatuwezi kuondoka bila mwenyekiti.
Kumbe ni nyie. Nilijua wakulungwa.
Wewe sio kufanya hivi.
Kwenye hili sidhani kama kuna wanaume. Haya ni mambo ya mauzauza.
Na haya mambo hayana mwanaume wala mwanamke. Haya mambo ni ya ajabu, yanatisha. Tunamtaka mwenyekiti hapa.
Mimi siondoki mpaka mwenyekiti aje.
Hata mimi sitoki.
Nani anaondoka sasa?
Hata mimi sitoki. Tunakaa wote hapa hapa.
Mimi
Kwa sababu huyu binti na huyu walikuta mwenyekiti, wakasema walikuwa mtoni, wakakuta kichwa kinatoka kwenye nini?
Ni kweli.
Mtoni. Mimi nyumbani koti. Huyu kijana ndo kama hivyo anasema, siendi popote.
Tunakaa wote hapa hapa.
Mwenyekiti atokee huko atukute hapa hapa.
Amina, sisi wote tupo kwenye wakati mgumu. Wote tunapitia changamoto. Mnatakiwa mjue ganda la pera lina ukakasi, lakini pera lina ladha yake.
Tatizo hujui. Wewe umekaa tu, hamna chochote kinachotokea. Sisi ndo tunapata shida. Tutakaa wote hapa.
Hajamkuta bado.
Hapa hajawahi kutokea hapa.
Na anaongea kirahisi rahisi.
Sisi tunakaa hapa hapa.
Hapana mdogo wangu, sio kwamba naongea kirahisi. Mate machungu lazima uyalazimishe kumeza.
Kuna wakati matema chungu hayamezeki, dawa yake ni kuyatema. Yaani natamani hata huko mjini ningekuwa na ndugu daa huko, ningeenda daa, sio kukaa kwenye kijiji hiki.
Zagamo, unadhani kukimbia ni kutatua tatizo lako? Nilitarajia kwamba wewe utakuwa wa kwanza kufikiria nini kifanyike. Amina, niwaombe kitu kimoja. Mnatakiwa mshirikiane, mwende nyumbani.
Twende nyumbani.
Mimi siondoki. Wewe unasema tu. Wewe unaweza, wewe unalala ndani afu ajikuta na matope.
Mimi nyumbani siendi.
Kwako huko nyumbani kwako eh?
Mimi siendi popote. Mama mwenyekiti, siendi popote.
Mchezo ni.
Zagamo, hauna tofauti na Luba.
Uking'ang'ania umeng'ang'ania.
Na kwa sababu nina njaa ya damu, siwezi kwenda huko wakati najua naenda kufa.
Nisikilize nikwambie, hata tukiungana haiwezi kusaidia. Sawa? Ni sawa sawa kutoa kesi kwa mtu aliyejamba kupeleka kwa mtu aliyotema mate. Si tunaondoka.
Eh? Hamna, mimi siendi nyumbani. Namsubiria mwenyekiti.
Inuka twende.
Ndio mimi niache baba.
Twende mdogo wangu.
Nitakuja.
Twende. Twende. Twende kakaangu. Wewe ni mwanaume, haupaswi kulegea. Wewe ukiwa hivyo mimi nitakuwaje? Na kwenye hili hata mume wako anahusika.
Kuna kitu kwangu bado hakijakaa sawa. Kama wewe kweli ndio ulompa uchawi kaka Bomba, sasa kwa nini akushinde? Na hataki kushindana na wewe? Nikitaka kuuchukua ni dakika moja tu, ila lazima tushirikiane. Kivipi? Ili kuuchukua uchawi wa Bomba lazima akasirike sana. Sasa tufanye kitu cha kumkera. Akikasirika mimi nauchukua uchawi.
Kikokolo
Ni mwendo yaya ni mwendo.
Kikokolo
ni mwendo yaya ni mwendo.
Kikokolo
ni mwendo yaya ni mwendo.